Ndo hasa tukahisi sasa tuko huru, kwa sababu ilitokea mahala katika mazingira ya maisha tunavaa mipira ya gari, ndo tunavaa sanda, hakuna viroba, kaza mkanda. Mungu amejalia hawa maraisi wakitokea Zanzibar wakija huku inakuwa raha kweli kweli, maanake unakuwa utawala wa kiungwana. Utawala wa kiungwana kusema kweli ameuonesha Mzee Ali Hassan Mwinyi, na wananchi tukahisi kwamba sisi tuko katika uhuru, sisi ni waungwana, tuko katika nchi yetu. Lakini alipokuja Mzee Ruksa, licha ya kuwa Ruksa aliitoa katika munasaba ambao watu wengi walikuwa hakumuelewa, lakini kweli ilikuwa ni ruksa, akaifanya nchi ifunguke, iwe na mwelekeo wa kweli, nchi huru. Watu wa habari wakapata uhuru wa kusema na kuandika. Wenye tasnia ya habari, ule uhuru wa kuandika na kusema na kufikisha habari waliupata kwa ukamilifu wake wakati wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Bwana nitafuta Jongo uko wapi? Yaani anipe maneno alafu mimi nitafute la kumrudishia maneno hayo. Siku moja nikampa, tuko katika hoteli ya Kilimanjaro tunasubiri futari iliyoandaliwa na ubalozi wa Saudi Arabia. Akanambia leo una nini? Nikamwambia ngoja tukimaliza magharibi. Nimesalisha mimi magharibi. Nilivyosalisha magharibi tunakaa sasa tukufuturu. Akanambia shekhe, leo umetulia sana katika kusoma Qur'ani ndani ya sala. Nikamwambia mzee, nimetulia kweli kweli, lakini hivyo nilikuwa sina udhu. Ningekuwa na udhu ungalikiona cha mtema kuni. Basi wallahi mzee nilimwanguka tende. Ndugu zangu, bila shaka akili zenu na masikio yenu na mawazo yenu mnasubiri kutokana na mwezi tulio nao na hapa tulipofikia. Bila shaka mnasubiri tunazungumza nini kuhusu Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ala al-abwabi, iko milangoni, inabisha hodi. Lakini Mungu ameleta jambo linanambia kwamba tutazungumzia Ramadhani, lakini tuzungumzie hili kwanza kabla ya Ramadhani, kutokana na umuhimu wake sana. Hivi karibuni, siku tatu zilizopita, nne, Mungu ametukirimu na kutustua kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, na kwamba kila mtayempenda Mungu naye inatokea anampenda zaidi, na yeye akimpenda huwa anamchukua na kuwa kwake. Lakini sio kila anayekufa anapata bahati ya kupendwa na Mungu. Mwingine akifa ndo anakwenda kuadhibiwa, akaonje aliyoyaandaa mwenyewe hapa duniani.
Lakini mwingine anakwenda kuneemeka na yale aliyoandaa Mungu kwa ajili ya mtu huyo. Na mimi ninaamini Mzee Ali Hassan Mwinyi ni katika watu wameondoka katika ulimwengu huu kwenda kuneemeka na neema alizomwandalia Mungu kutokana na mengi mazuri aliyoyafanya hapa duniani. Kwanza kabisa, hii nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeasisiwa na waasisi wa jamhuri hii. Taifa limeasisiwa na wazee wetu wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyoshirikiana nao wakati huo. Wameliasisi jambo hili, wameiasisi nchi hii mpaka leo tunaiita Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nikwambieni, kujenga jengo lolote lile huwa baadaye linahitaji umaliziaji. Kama umejenga nyumba huwa unangojea finishing, umaliziaji. Mimi imani yangu kwamba waliotuasisia taifa letu walitujengea jengo, wamejitahidi kusimamisha nguzo za taifa hili vizuri tu, na ni taifa madhubuti kutokana na nguzo zake, kutokana na siasa walioiasisi, kutokana na kanuni na mienendo walioiweka. Ni taifa madhubuti sana Tanzania. Lakini kumbe lilikuwa linasubiri pia aje mmaliziaji wa ujenzi ule. Fanicha, milango, madirisha, rangi na viyoyozi vya kuishi ndani ya taifa hili alikuja kuviweka Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mimi alhamdulillah, kwa umri wangu nimekuwepo, uhuru unapatikana na akili yangu timamu, naelewa kila kitu, namuelewa yule nani yule nani na afanya nini, na nimekuwa katika mazingira hayo. Na rais wa kwanza mpaka ikafikia mahala akaamua kung'atuka, kaondoka. Wakati wake wa mwisho nimeona yaliyotokea mengi tu ambayo kila mwenye umri wangu mimi anayajua. Kwa hiyo tunawashukuru sana wale waasisi wa taifa hili, wakaugombea, wakaulilia uhuru mpaka wakaupata. Lakini makamilisho ya uhuru ule yamekuja kufanywa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, ndo hasa tukahisi sasa tuko huru, kwa sababu ilitokea mahala katika mazingira ya maisha tunavaa mipira ya gari, ndo tunavaa sanda, hakuna viroba, kaza mkanda, na mkanda ule hakuna aliyekuja kufungua ila Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Hayo ni machache ambayo katika mengi ambayo hatuna muda wa kuyataja. Lakini alipokuja mzee Ruksa, licha ya kuwa Ruksa aliitoa katika munasaba ambao watu wengi walikuwa hakumuelewa, lakini kweli ilikuwa ni ruksa. Akaifanya nchi ifunguke, iwe na mwelekeo wa kweli, nchi huru. Watu wa habari wakapata uhuru wa kusema na kuandika. Wenye tasnia ya habari, ule uhuru wa kuandika na kusema na kufikisha habari waliupata kwa ukamilifu wake wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi. Kabla ya hapo ilikuwa mtu athubutu kujisemea tu hivi, kwa kuwa ana mdomo aseme tu, hiyo haiwezekani. Kwa kuwa kashiba tu ugali wake alafu aseme tu, hamna. Lakini wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi sema tu. Na ndio maana nakumbuka wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi wanafunzi wa chuo kikuu walisema maneno mengi tu mpaka ya kumtukana yeye binafsi, maneno ambayo haifai kuyarudia. Lakini kwa namna alivyokuwa na subira yule mzee, aliwaachia waseme na hakuna aliyeguswa. Mungu amejalia hawa maraisi wakitokea Zanzibar wakija huku inakuwa raha kweli kweli, maanake unakuwa utawala wa kiungwana. Utawala wa kiungwana kusema kweli ameuonesha mzee Ali Hassan Mwinyi, na wananchi tukahisi kwamba sisi tuko katika uhuru, sisi ni waungwana, tuko katika nchi yetu, badala ya kuwa askari anakuuliza sabuni hii umepata wapi, badala ya kuwa askari anakuuliza hili boksi la sabuni ya Omo umeipata wapi, boksi sio sabuni yenyewe, boksi na umeipata wapi? Nafikiri sio mbali pale, watu wameyaona hayo. Lakini mzee Ali Hassan Mwinyi kaja kuyaondosha hayo. Unabeba unavyovibeba, hakuna hata mtu wa kukuuliza risiti unayo au huna, vyako au si vyako, unakwenda wapi, unarudi wapi. Ni utawala wa haki, utawala wa kiungwana, utawala uliojali utu wa mtu. Lakini nikwambieni, mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa mwana jamii. Ule urais haukumtawala mpaka akawa anatoka kuwa mwana jamii. Wengine wakipata cheo kile, huwa kile cheo kinamfanya mpaka anakuwa si mwana jamii, yeye na watu mbali sana. Lakini mzee Ali Hassan Mwinyi ilikuwa yeye na watu ni karibu mno. Wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshirikiana naye katika shughuli za kijamii sehemu huko ndani ambako hata kiusalama tabu, lakini mzee yule unamuona na mnashiriki wote, ikiwa mazishi, ikiwa khitma, ikiwa lolote, ikiwa maulidi. Lakini kama watu wamepata masomo yoyote yale kutoka kwa mzee Ali Hassan Mwinyi, na mimi nimepata. Nimewahi kusafiri naye kutoka hapa Dar kwenda Kigoma, kwenda kuwasuluhisha mashehe waliogombana mkoa wa Kigoma. Wakati fulani mashehe wa mkoa ule waligombana, wakawa na uhasama wa hali ya juu kweli kweli. Mimi na mdogo wangu Muhammad Idi Abu Idi Tukasuhubishwa katika safari, tukashirikishwa katika safari ya mzee Ali Hassan Mwinyi kwenda kuwasuluhisha mashehe wale. Wallahi nimepata darsa la namna gani mtu anavyosuluhisha. Nilikuwa siku zote ninajitahidi na usomi wangu tu, lakini baada ya kukutana na yule mzee katika hicho kikao cha usuluhishi, hapo ndipo nilipopata somo la usuluhishi, mtu anaanzaje. Hilo somo kila ninapolitumia na faulu. Hata watu kama wamekuja namna gani katika khisamu yao, ninapomnukuu yule mzee na kuanza vile alivyoanza yeye, anavyoanzaga yeye, ninafaulu. Kuonesha kwamba Mungu alimpa kipaji si kimoja, vipaji vingi. Mzee ni rais ambaye kusema kweli, ili taifa hili licha ya kuwa alikuwa amestaafu, lakini waliofuata baadaye, taarifa nilizonazo, wamepata ushauri wake sana, na hata wengine walikwama baina yao na wenzao kwa ngazi yao. Mzee Ali Hassan Mwinyi alimaliza. Nina uhakika nayo nasema. Ikawa badala ya kuwa hakuna mawasiliano ya simu baina ya mkubwa na mkubwa, lakini mzee Ali Hassan Mwinyi alirudisha mawasiliano ya simu baina ya mkubwa na wastaafu wakubwa. Huyo ndiyo mzee Ali Hassan Mwinyi kama rais, na huyo ndiyo mzee Ali Hassan Mwinyi kama mwanajamii. Na katika hii jamii jamani, ana mengi. Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyokuwa anawadai kawakopesha wengi, aliwasamehe. Akimwona mtu anataradadi tu anamwambia basi amekwisha, nimekusamehe. Yani ni mengi. Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa akisikia fulani anaumwa naye anamjua hata kwa mbali, atatoka atokako kuhakikisha anakwenda kumuona. Bahati nzuri sisi tukaa Tandika, tumekaa naye na kule Tandika kabla hajawa rais. Lakini kuna siku alifiwa na dada yake kule, yeye akawa ndio mwekaji sahani kwa wahuni wa Tandika, weka hapa, mbona hiyo unasogeza huko? Msogezee, msogezee, sogeza, weka nyingine hapa. Sijui nani mwingine angeweza hivyo. Mungu huko anaweza huko mbele, lakini kwa huku nyuma hiyo haiwezekani. Lakini huko mbele Mungu anaweza kumleta yote yule, kwa sababu Mungu muweza. Sasa tukikaa hapa tuhesabu yale mengi tunayoyajua na wanayoyajua watu wengine, muda huu hautoshi, tunataka kuswali Ijumaa. Lakini mimi kwa bahati mbaya amefariki yule mzee, siko hapa, niko huko nilikokuwa. Nikasema hapana, nitasoma khitma yangu kwa ta'bin. Khutba ya Ijumaa iwe ni ta'bin. Ta'bin maana yake ni kutaja mema ya mtu huyu ambaye kwa uhakika alikuwa mcha Mungu wa kweli. Alikuwa mcha Mungu wa kweli. Kule Tandika kuna mtu alifanya kazi serikalini, nyumba yake ikataifishwa, wala sio Muislamu. Na wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi, yule mtu alikuwa hampendi Mzee Mwinyi, lakini siku alipopenya penya kutaka arudishiwe nyumba yake, kamrudishia. Sikwambiini yale yaliyotokea kwa waziri mmoja wa elimu hapa na alipomfanyia mzee.
Lakini mzee alivyoingia madarakani, yule yule aliyemfanyia na yeye akawa ni mmoja katika baraza la mawaziri. Watu walishangaa, kamnyima nyumba hata ya kukaa, lakini mzee Mwinyi kampa uwaziri. Yaani wewe mtu anakunyima nyumba ya kukaa, yeye anakupa uwaziri. Sijui kama mimi ninaweza, mimi siwezi, natangaza mapema. Mungu tu ajijalie na mimi niweze. Nasema mapema hivyo, mie siwezi. Yaani mimi mtu kani nyumba nimekosa kuishi, alafu huyo mimi nakuwa rais, alafu na yeye anakuwa miongoni mwa baraza la mawaziri. Baada ya kumpeleka Ukonga. Lakini yule mzee maamuzi yake siku zote yalikuwa anachungulia Qur'ani, walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina, kuwasamehe watu. Yaani yeye kusamehe ni jambo aloliweka mbele kuliko chochote, kuliko ghadhabu yake. Alikuwa akitusalisha hapa sala ya witri mara nyingi sana. Maulidi ya msikiti wa Manyema anahudhuria. Palikuwa na qari wa Qur'ani anaitwa Umar Abdallah Mvuoni. Kasoma mzee Mwinyi kasisimkwa na qiraa ile, akatamani arudie, kanita mimi, Jongo, na kuomba huyu Umar Abdallah arudie kusoma, naomba. Yani ananiomba mimi. Nikamwambia mzee, unaomba wewe, hii si amri yako? Anasema hapana, sio amri, naomba. Yani kasisitiza kuwa sio amri hapo uwanjani, bali anaomba. Mwenyekiti wangu hapa Jordan, mimi ananiamrisha tu, wewe Jongo fanya hivi. Mwenyekiti wangu wa CCM sijui na nini, yeye ananiamrisha tu, wewe Jongo fanya hivi. Lakini mzee Mwinyi anaomba. Unamwambia mzee, hii ni amri, asema sio amri, naomba. Nikamrudisha yule qari akasoma tena. Alisema sema sasa nimekata kiu. Kakata kiu. Lakini mzee Mwinyi maskini, siku nyingine kwa ananitafuta, Jongo uko wapi? Yaani anipe maneno alafu mimi nitafute la kumrudishia maneno hayo. Siku moja nikampa, tuko katika hoteli ya Kilimanjaro tunasubiri futari iliyoandaliwa na ubalozi wa Saudi Arabia. Akaniambia leo una nini? Nikamwambia ngoja tukimaliza magharibi. Nimesalisha mimi magharibi. Nilivyosalisha magharibi tunakaa sasa tukufuturu. Akaniambia shekhe, leo umetulia sana katika kusoma Qur'ani ndani ya sala. Nikamwambia mzee, nimetulia kweli kweli, lakini hivyo nilikuwa sina udhu. Ningekuwa na udhu ungalikiona cha mtema kuni. Basi wallahi mzee nilimwanguka tende, kwa sababu ndo alikuwa analisubiri hilo. Akasema ama leo umenipatia mzee Mwinyi. Kwa sababu nacho kisa hicho kwamba imamu mmoja alisifiwa na maamuma wake, akamwambia leo bwana, wallahi sauti yako mashallah na qiraa yako nzuri. Akasema basi nini hivyo, nilikuwa sina udhu, ningekuwa na udhu mngekiona cha mtema kuni. Hala, hivyo mnatusalisha bila udhu. Sasa vituko kama hivyo mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa anavipenda sana, na watu wake anawatafuta. Mmoja wapo mimi, tukikutana, haya leo una jambo gani? Yaani alikuwa mwanajamii kwa kiwango hicho mpaka amekufa. Sasa wafalme wengine wanakuwaga hivyo. Mfalme kwanza kafundishwa disiplini ya kukunja uso kama makhawariji vile. Kunja uso akuchekei, ndo kanuni zao zile, asichekecheke ovyo. Lakini mzee Mwinyi kusema kweli hakuweza kanuni ya kutaka kuchekecheka ovyo, yeye anacheka tena, anacheka na mtu yoyote. Na ndio maana kila mmoja amejinasibisha kuwa mzee Mwinyi ni rafiki yake, na kila mmoja alikuwa anajihisi hivyo ni rafiki yake mzee Mwinyi. Hata marehemu Abdurahmani Makonde hapa ilikuwa hivyo hivyo, na amekufa Abdurahmani Makonde, mzee Mwinyi katoka alikotoka kwenda kumzika Abdurahmani Makonde. Dogo hilo. Jamani, tumeondokewa na mzee, lakini tutakayosema yote pengine yatakuwa hayasaidii kumsifia tu. Kwa huko sasa kitachosaidia ni Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyad min ad-danas. Hicho ndio kitachomsaidia yeye, kwa sababu Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi ghafiri dhanbi wa qabili at-tawbi shadidi al-iqabi dhi at-tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Kama huyu mzee alikuwa na kasoro ya dhambi, manake mwanadamu hakuna sisi asiyekuwa na dhambi. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ana makosa, kila mwanadamu anaweza kuwa na dhambi, lakini wabora ni wale waliotubu. Na mzee Mwinyi naamini katubu sana, katubu sana. Lakini sisi kazi yetu kumwomba Mwenyezi Mungu akubali toba yake aliyoiomba kabla ya mwenye kufa, na tukubalie sisi tunayemuomba Mungu amsamehe kila kosa ambalo pengine alilikosea mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna asiyekosea katika sisi wanadamu kwa njia moja au nyingine, kwa njia anayoijua au asiyoijua. Sisi ni binadamu na yeye ni katika wanadamu wa kawaida kwa ubinadamu, lakini sisi tukithirishe kumwombea maghfira na kuwaombea maghfira wale wote waliokufa siku ile. Kuna watu sehemu nyingine wamekufa na wamezikwa kutokana na kifo cha mzee Mwinyi, wengine hawakujua kwamba kuna mtu kokafa. Watu wote attention yao ilikuwa kwa nani? Kwa mzee Mwinyi. Dua zao zote zilielekea wapi? Kwa mzee Mwinyi. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu, licha ya kuwa dua zilielekea kwa mzee Mwinyi, na wale ambao hawakupata dua ya kutosha, Mungu awasamehe na wao waingie peponi. Mungu awawie radhi, Mungu awafunikie macho yale makosa madogo madogo walioyafanya. Na sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu akituchukua leo au kesho, Mwenyezi Mungu aanze kutusamehe madhambi yetu, tusikutane na kwaro yoyote hapo ya malaika wale wababe wale, ya Rabbal Alamin, na tufufuliwe siku ya Kiyama pamoja na mzee Mwinyi, lakini mzee Mwinyi pamoja na mitume na siddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqan. Kwa aliyoyafanya mzee Mwinyi, mimi nina matumaini makubwa sana kwamba mzee Mwinyi siku ya Kiyama, siku ya kufufuka, atafufuka maa siddiqina, maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina, atafufuka na hao fi zumrati sabiqin. Ninaamini kwa kiwango kikubwa sana, na Mungu kaahidi kwamba mimi niko, Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwa mujibu ya dhana ya mja wangu, vile anavyonidhania na mimi nitamfanyia hivyo hivyo. Namuomba Mungu atufanyie kwa kumpeleka mzee wetu mahala pema peponi katika ngazi ya juu, na sisi atupe lifti, maana aliyoyafanya mimi siyawezi, mimi nimesema mimi siyawezi, lakini lifti nataka. Lifti tunataka.
Mungu atupe, atusaidie kama ni lifti yetu. Mungu atujalie sote tupate shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunywe naye maji katika haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atakayekunywa gao moja hatopata kiu, na sisi tuhudhurie katika birika hilo. Birika hilo wataokuwepo hapo ni wale waliokuwa hodari kusamehe, na mie si hodari, lakini tupate angalau lifti, tushikwe mkono. Na kwa wema wa mzee Mwinyi, wallahi hatoacha kutushika mkono, hatoacha. Na kwa vyovyote Mungu atampa nafasi nani unayemtaka naye aende huko peponi unakokwenda wewe. Wallahi Mungu atujalie na sisi, na sisi mie na Jordan atuone, na Bislumu amuone, na kila watu amuone ndani. Tuingie peponi. Tuingie peponi. Kusema kweli, sio hivyo nimewataja kwa majina. Watu wa msikiti wa Manyema wote waingie peponi bila kuhesabiwa. Kwani mmekosa nini nyie? Kuna watu wamefanya balaa nchi hii. Nyie nikikutajieni mabalaa ya watu hapa, nyie nini? Najua kuna watu wamedhulumu hapa nyumba za watu kidogo, nyumba za nini, nyumba za watoto yatima wamo, lakini si inasemeka hiyo, wamo. Lakini Mungu kwa msamaha wake atuingize tuingie peponi sote, asikosekane hata mno. Yani wale watu ninaosali nao nyuma mimi wote wanaosali nyuma yangu wote waingie peponi. Mungu anikubalie hilo. Ingawa mimi mwenyewe sistahiki, lakini namuomba Mungu anikubalie kwa hao ambao ninawaombea. Ala wasallu ala nabii al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu.